Malezi mema ya dini. Watoto watakiwa wamjue Mola wao, wamjue mtume wao na waijue dini yao. Ndugu zangu, shekhe wangu mmoja alikuwa anasema haki za mzazi kwa mtoto ni hizi tatu. Haki za mzazi kwa mtoto ni tatu tu. Ukiwa wewe ni mama au ukiwa wewe ni baba, sikiliza, ni mambo matatu tu ndio unayotakiwa wewe, ndio haki zako za kimsingi kwa mtoto wako. Sikiliza uzijue, uondoke na faida hii. Haki ya kwanza, ukimzaa mtoto wako umpe jina zuri. Hii ni haki ya kimsingi na Allah atakuja kukuuliza. Usimwite mwanao jina baya baya, usimwite mwanao jina baya. Ni haki yako kimsingi kama mzazi, ukimzaa mwanao mwite jina zuri. Hiyo haki ya kwanza. Nadhani majina mazuri mnayajua. Haki ya pili ya kimsingi mzazi, na Allah atakuja kukuuliza. Yaani tunaposema ni haki za mzazi kwa mtoto, maana yake wewe mzazi utakuwa masuul kwa Allah tabaraka wa taala juu ya haki hizi. Haki ya pili, wewe kama mzazi, huyo mtoto unatakiwa umfundishe dini, amjue Mola wake, aijue dini yake, amjue mtume wake. Hii ndio haki yako kimsingi. Na haki yako ya tatu, umuozeshe huyo mtoto wako, usimamie juu ya kuwa apate mwenza wake. Kama ni mtoto wa kike, basi umsimamie aolewe na mtu sahihi, na kama ni mtoto wa kiume, basi kwa sababu ushamfundisha malezi ya kumjua Mola wake, basi usimamie amuoe mtu sahihi ili umma wa Kiislamu uweze kuendelea. Nadhani hiko ndo kitu cha msingi kama mzazi tunatakiwa tukijue.